Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na dada wa taifa Mange Kimambi. Mange Kimambi bwana ameweza hapa kuandika taarifa ambayo imesikitisha sana ise. Nimesoma mpaka nimestuka. Nikasema tena haya mambo yametokea wapi jamani? Ya Esma Platnumz kujihusisha na mapenzi ya jinsia moja na Malaika Cute. Huyu ni mtu na wifi yake jamani. Malaika ni alikuwa mke wa Ricardo Momo, japo kwa sasa hivi wameshaachana, lakini kuna wengine ambao wanasema ni hawajaachana, yani ni kama bado wanakumbushia kumbushia. Kwa hiyo ni bado hawajaachana mazima. Unaona bwana, ni kama wameachana lakini hawajaachana. Kwa hiyo maana yake ni kitu ambacho hakina, yani hakina ile uhakika 100% kwamba bwana hawa watu wameshaachana moja kwa moja, bado wanaonekana ni wanafamilia. Na hii ni kwa sababu Malaika na Ricardo Momo alibahatika kupata mtoto. Kwa hiyo yule mtoto manake ndo anasababisha aendelee kuwa mwanafamilia Malaika. Na hata katika shughuli zote za Wasafi Malaika anakuwa gepo, na unaambiwa Malaika Diamond Platnumz anamkubali sana. Hata lile duka ambalo Malaika analo alipewa mtaji na Diamond Platnumz. Kwa hiyo anakubalika sana kwa shemeji yake. Yaani Malaika anakubalika sana kwa Diamond Platnumz. Haya. Sasa bwana Mange Kimambi anasema Esma Platnumz pamoja na Malaika wanakoboana. Yaani manake wanashiriki mapenzi ya jinsia moja. Unaona bwana. Sasa Mange Kimambi bwana ameposti hapa video ya Malaika, alafu anakuja na kusema kwamba kiboko ya Esma Platnumz. Yaani Esma akimwona huyu basi hata surgery anaona ni ushetani mtupu. Akasema ila Esma jamani, eti analilia kufanya mapenzi ya jinsia moja na wifi yake. Anasema kwamba stori yote jamani nimewapatia. Malaika ana shida, alale na mume wake, hapo hapo alale na wifi yake. Anasema akimnyima kidogo tu basi inakuwa ni uadui. Anasema Malaika, nimekuposti basi niletee hata video ya kibamia cha Ricardo Momo apuni pachangamke jamani. Huyu ni Mange Kimambi. Huyu akaja akasema wadada msibabaike na hizi shepu jamani, bandia. Watu wanakufa kwenye meza ya upasuaji. Siwaombei mabaya, ila jua madhara yake ni makubwa. Lakini pia ushauri usirogwe kwenda Mloganzila kutengeneza shepu. Shauri zenu. Huyu akaja akasema pia kwamba yani tena wengi kibao, tena hasa wa Afrika wengi zinawakataa. Yakaja akasema kwamba tumekuelewa, mimi narizika na huu mkate wangu wa buffalo niliopewa na Mwenyezi Mungu. Ukichanganya na huu ufupi wangu sasa du ndo kiboksi kabisa. Yani najikubali hadi naumwa. Yani nipo hivi hivi nilivyo na hamna mtu ananiambia kitu. So hapo yeye anasema hivyo hivyo kwamba anajikubali hivyo hivyo jinsi ambavyo alivyo. Yakaja akasema shape original ni tamu sana, ila hizo bandia. Yakaja akasema pia kwamba unaweza usife kwa kuongeza shape ukafa kwa ajali ya gari au malaria. Life is too short, enjoy. Kwa sababu kwamba yani nakupa maua yako, umeongea kitu ndugu na waelewe. Yakaja akasema pia kwamba bonge moja la comment la mwaka 2023. Kwa sababu kwamba umeona habari ndo hiyo. Kwa sababu kwamba noma sana, nimekukubali kinoma. Natamani sana watu wengi waione hii comment yako. Wewe ni jasiri wawe wajasiri na wajikubali kama wewe. Yakaja akasema pia kwamba ipo juu mno, watu wataiona tu. Yakaja akasema kwamba kwanza zina raha gani hizo shepu, vipaja kama vya kuku, wawowo kama kifurushi. Anasema kwamba cha mtaalam wa Rudiva. Yakaja akasema kwamba kifo usicho tengeneza, kwamba kifo usichotengeneza sababu yake hakiumi. Kwamba kifo usichotengeneza sababu yake hakiumi. Kifo ulichojisababishia mwenyewe, maana hata huo mwili ukimuona mama anaugua kijijini huku unalia ataona aibu. Sijui maana gani. Yakaja akasema kwamba kuna makalio kisha kuna mataa. Anasema kwamba haya ni mataa ya jela. Anasema kwamba makalio kama balbu za jela.
Akaja akasema nyie, anasema kwamba barubu za jera ndo zinakuaje hizo. Akaja akasema pia kwamba kuna makalio alafu kuna tumakalio. Akaja akasema kwamba hii mikalio ya hivi jamani ina raha gani? Mbona mtu anakuwa kama mlemavu wa viungo, inatia aibu. Pu, siwezi toa pesa yangu kwa huu fala. Yakaja akasema hujui kitu wewe, nyamaza. Yadi hilo wowowo, ukiniambia nitoe hata laki kushika tu natoa. Yakaja akasema jamani, yaanza kwamba njooni muone comment ya ndugu yenu huku. Kwa sababu kwamba maneno ya mkosaji hayo. Kwa sababu kwamba huwezi kujua thamani yake kama sio, anasema rizika na ulichonacho. Siku hizi tu naandika matusi kweli huyo. Yakaja akasema ile huyu dada jamani alikuwa mzuri, amejaribu mwenyewe. Kwa sababu kwamba kumbe sio shape yake original. Yakaja akasema wewe zombie wa haujui. Yakaja akasema jamani uone mapaja yake ilivyo midogo. Yakaja akasema fake na mapaja walisahau sijui kuyaongeza. Kwa sababu kwamba rafu kazidisha amekuwa makubwa hadi yamemlemea. Yakaja akasema pia kwamba sio ji alikuwa mzuri sana kabla hajaongeza hiyo midubwasha huko nyuma. Kwa sababu kwamba ni kweli akajaribu haswa, amekuwa kama katuni. Waliomshauri kuweka hilo tingatinga huko nyuma sijui ni nani. Yakaja akasema kabisa yeye na Nicole hawajazaliwa hivyo. Wapo kama wamebebwa vile. Anasema kwamba hata kutembea kwao, Mungu nipe roho. Anasema kwamba hii aisee hapana. Kwa sababu kwamba sidhani kama Momo anakibamia yule anaonekana. Kwa sababu kwamba jamani, hayo makalio wanayapendeaga nini? Mbona mie yanani gasi tu mwenzenu. Anasema kwamba muje ni wakatie tu tubadilishane, mnipe hiyo mlionayo vikalio vyenu, kisha mimi niwape wowowo langu.